Kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili mwenyekiti wa Chadema na wenzake watatu wakituhumiwa kujihusisha na vitendo vya ugaidi leo tena imeanza kuunguruma Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Mbowe na wenzake wafikishwa mahakamani hapa saa 3 kamili wakisindikizwa na askari wa Jeshi la Magereza wenye silaha, huku katika viunga vya mahakama ulinzi ukiwa umeimarishwa vya kutosha, kwani askari polisi wenye sare na silaha na wasio na sare wakiwa wametanda kila kona ya mahakama hii kuhakikisha ulinzi na usalama unadumishwa. Baada ya kuwasili katika viwanja vya mahakama, Mbowe na wenzake wameshushwa kwenye basi la magereza la kusafirishia mahabusu kwenda na kutoka mahakamani, kisha wakapelekwa moja kwa moja katika ukumbi wa mahakama ya wazi. Tayari Jaji Elinaeza Luvanda anayesikiliza kesi hii ameshaingia ndani na kesi imeanza kusikilizwa. Leo hii kesi hii inaendelea katika hatua ya usikilizwaji wa pingamizi la awali lililowekwa na washtakiwa kupitia kwa jopo la mawakili wao 14 linaloongozwa na wakili Peter Kibatala. Katika pingamizi hilo, washtakiwa hao wanadai kuwa hati ya mashtaka ina kasoro za kisheria pamoja na mambo mengine, wakidai kuwa sheria ya ugaidi ambayo wanashtakiwa nayo haijafafanua viambato vya kosa la ugaidi na kwamba upande wa mashtaka haujazingatia masharti ya lazima ya sheria hiyo ambayo ni kueleza kusudio la vitendo vya ugaidi ambavyo washtakiwa wanatuhumiwa kuvitenda. Tayari mawakili wa serikali wanaoongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando wameanza kujibu hoja za utetezi za pingamizi hilo zilizotolewa na mawakili wa utetezi juzi Jumatano, Agosti 31, 2021. Serikali inawakilishwa na timu ya mawakili wa serikali watano. Washtakiwa wa kwanza ni Halfan Bwire Hassan, wa pili ni Adam Hassan Kasekwa, na watatu ni Muhammad Abdullah Lingwenya, na wanne ni Freeman Aikaeli Mbowe.